Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tumeshuhudia msanii Yammy kutokea katika record label ya The African Princess ambayo inasimamiwa na msanii Nandy. Bana ameweza kutimuliwa katika record label hiyo wazi wazi, na watu wengi wakawa wanazungumzia hiyo story kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiwa wanajiuliza kwa nini Yammy ametimuliwa na Nandy katika record label ya The African Princess. Ni kosa gani ambalo na Yammy ameweza kulifanya? Ni nini ambacho kimetokea kati yake pamoja na bosi wake Nandy? Wengine wakiwa wanadai huenda Yammy afanyi kazi ipasavyo, lakini pia huenda haingizi kipato kikubwa katika record label hiyo ya The African Princess, kwa sababu tunafahamu uendeshaji wa record label ni tofauti kabisa, kwa sababu ukiangalia msanii anatakiwa apambane afanye kazi ili mradi tu aweze kuingiza kipato katika record label, lakini pia na yeye aweze kujiingizia kipato. Lakini ukimwangalia msanii Yammy tangu asajiliwe katika record label ya The African Princess ya Nandy, basi nyimbo zake nyingi ambazo amekuwa akizitoa ni kama vile zinaishia ukingoni, yani zinasikilizwa kwa kipindi kifupi baadaye zinapotea hivi. Ni tofauti na wasanii wengine wa kike ambao wanafanya ngoma. Tunaweza tukamfananisha Yammy na msanii Zuchu kwa sababu Zuchu pia yupo chini ya record label ya WCB, lakini ukiangalia Zuchu anafanya kazi vizuri sana tofauti na Yammy. Na ukiangalia namna ambavyo Zuchu ubunifu wake anauweka katika mziki wake, basi unasababisha mashabiki wengi waweze kumshabikia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia namna ambavyo anafanya mziki wake, tunamuona Zuchu anajua kucheza, anajua kuimba, anajua kila kitu, na hicho ndo kitu ambacho msanii anatakiwa awe nacho. Lakini kwa Yammy ana sauti nzuri, lakini katika suala zima la kudance au kucheza, basi hicho ni kitu ambacho kinamwangusha kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia Yammy anapendelea sana nyimbo za kubembeleza, sana sana, sio nyimbo zile za kuchangamka. Lakini ukimwangalia Zuchu, yeye anapendelea sana nyimbo za mchanganyiko. Yani Zuchu anaweza kuimba nyimbo yoyote ile, anaweza kuimba singeli, anaweza kuimba nyimbo ya mdumange, anaweza kuimba nyimbo yoyote ile ambayo ataletewa mezani, basi ni ataiweza kuiimba. Lakini kwa upande wa Yammy imekuwa ni tofauti sana. Sasa watu wakawa wanajiuliza ni sababu ipi ambayo imemsababisha Nandy akate tamaa kabisa na Yammy na kumtimua katika record label hiyo ya The African Princess. Sasa siku ya leo swala kubwa zaidi, Juma Lokole kupitia kipindi cha Mashamsham ameweza kuanika waziwazi kuwa ni kitu gani ambacho kimetokea kati ya Yammy pamoja na bosi wake Nandy. Juma Lokole amedai kuwa Nandy ameweza kufumania meseji za mume wake ambaye ni Billnass akiwa anachati na Yammy. Yani kwa ufupi, Billnass amekwisha toka na Yammy mara kadhaa na Nandy alikuwa hajui hilo swala. Sasa Juma Lokole anakuambia baada tu ya Nandy kufahamu hilo swala, yani kwa kuona meseji katika simu ya mwanaume wake, basi alichanganyikiwa kweli kweli na ameumia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Yammy ameondolewa katika record label ya The African Princess ni tofauti sana. Yani Nandy hajahitaji hata fidia yoyote wala hajahitaji faini yoyote kumpiga Yammy. Yeye amemwambia bana, beba mizigo yako na uondoke, na wala sihitaji jambo la aina yeyote. Sasa Juma Lokole anakuambia yamemkuta Nandy kwa kipindi hichi, lakini pia unaambiwa na Juma Lokole kuwa Billnass amekuwa ni mwanaume mkimya sana, lakini ni mbaya sana, yani mambo yake amekuwa akiyafanya chini chini sana bila ya mwanamke wake Nandy kufahamu. Na hilo swala bana limeendelea kuisababisha nyumba ya Nandy isiwe na amani kabisa, kwa sababu unaambiwa Nandy na mume wake sasa hivi hawapo sawa kabisa kutokana na hilo swala, baada tu ya Billnass kufumaniwa meseji au kuonekana akiwa anachati na Yammy kimahaba zaidi, na Nandy akakasirishwa sana na swala hilo. Juma Lokole anakuambia kuna mmoja wa rafiki yake ambaye ameweza kumpa ubuyu huo, ambaye yupo karibu sana na msanii Nandy, ameweza kufahamu hilo swala kuwa kuna mtafaruku mkubwa sana katika familia ya Nandy pamoja na Billnass. Kumbe Yammy alikuwa akiendelea kula mdogo mdogo na Billnass. Sasa Billnass kazi kwake kuanza kumbembeleza Nandy aweze kurudisha moyo wake nyuma, ili mradi tu waendelee na maisha, kwa sababu ukiangalia watu hao wawili waliweza kufunga ndoa ya Kikristo kabisa, na ndoa ya Kikristo bana hamuachani, ni mpaka kifo kitakapo watenganisha. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.